Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na huu ni mwendelezo wa somo la ukuaji wa kiroho, spiritual growth, na hii ni sehemu ya tano. Katika somo lililopita tuliona kuwa ukuaji wa kiroho ni endelevu katika maisha ya mwamini. Kila mwamini anapoacha kujaza fikra za Mungu kwenye ufahamu wake, anaacha kukua kiroho. Neno la Mungu ni rasilimali muhimu na ya pekee katika ukuaji wa kiroho. Unapojenga urafiki na neno la Mungu, umejenga urafiki na ukuaji. Ukuaji wa kiroho ni ukuaji wa ufahamu wa mwamini. Tuendelee katika nafasi hii au sehemu hii ya tano ya somo hili la ukuaji wa kiroho. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Neno msifuatishe lina maana ya kuendana au kujifananisha na muundo wa mtu mwingine. Liangalie lilivyotumika hapa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Hapo utaona neno msijifananishe. Anaendelea kwa kusema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Neno mgeuzwe ni neno la Kiyunani metamorpho lenye maana ya kubadilika kwenda kwenye hali nyingine. Angalia lilivyotumika kwenye maeneo yafuatayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 2. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Lakini pia kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Anasisitiza kwamba tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu. Neno nia lina maana ya ufahamu au understanding. Linatumika kuelezea eneo linalohusika na fikra, elewa, hisia, kupambanua na maamuzi. Kwa hiyo unapozungumzia nia, unakuwa unazungumzia ufahamu. Namna ya dunia hii ipo katika nia au ufahamu. Neno lililotafasiriwa kufanywa upya au renew ni neno la Kiyunani anakainosis lenye maana ya kufanywa upya, renew, kukarabatiwa au kukarabati, renovation, au mabadiliko kamili katika ubora. Kwa hiyo msisitizo ni kukarabati nia. Je, namna ya dunia hii ni nini? Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya miili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Katika kutoa tafsiri ya maneno, tutajifunza kanuni inayoitwa Kai Rule. Kai ni msamiati wa Kiyunani unaotumika kama kiunganishi ambacho ni kiunganishi na. Katika lugha ya Kiswahili, hiki kiunganishi kina tafsiri za matumizi ya misamiati ifuatayo: pia, hata, pamoja, Zote mbili vivyo hivyo, ambayo yaani. Na hiyo kwa hiyo unapokutana msamiati na kwenye usomaji wako wa Biblia, usitoe hitimisho la kiunganishi na katika lugha ya Kiswahili ambalo mara nyingi hutumika kuunganisha mawazo mawili tofauti. Kwenye Biblia mara nyingi huu msamiati umetumika kuunganisha sentensi mbili zinazofanana huku ile ya pili ikifafanua ile ya kwanza. Kwa mfano, Waefeso sura ya 2 mstari wa 2, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwenye tafasiri ya Kiswahili unaweza ukaona anaweka kiunganishi na katika sentensi kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga. Lakini kwenye tafasiri ya Kiingereza hakuna kiunganishi na katika sentensi hizo mbili. Ukisoma katika Kiingereza kitabu hicho cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 2, Ephesians chapter 2 verse 2, wherein in time past ye walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that now worketh in the children of disobedient. Anasema according to the course of this world, according to the prince of this world. Kwa hiyo kawaida ya ulimwengu huu ni kawaida ya mfalme wa anga wa giza. Kwa kutumia Kai rule, huo mstari ungesomwa hivi: kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, yaani ya mfalme wa uweza wa anga. Kwa hiyo kawaida ya ulimwengu huu ni ile ya mfalme wa uweza wa anga. Mfalme wa uweza wa anga ni nani? Amefafanua kuwa ni roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Huyu ameelezwa kwa namna tofauti tofauti katika baadhi ya mistari. Yohana sura ya 14 mstari wa 30. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Hapo utaona kuna neno mkuu wa ulimwengu huu. Lakini Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Hapo utaona neno Mungu wa dunia hii. Roho atendaye kazi katika wana wa kuasi ndio huyu huyu Biblia inasema ni Mungu wa dunia hii, pia mkuu wa ulimwengu huu. Anaendelea Waefeso sura ya 2 mstari wa 3, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipotimiza mapenzi ya miili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama nao hao wengine. Anasema sisi sote tulienda tulipoitimiza mapenzi ya mwili na ya nia. Anasema mapenzi ya mwili na ya nia. Tukirudi kwenye Kai rule inasomeka mapenzi ya mwili yaani ya nia, yaani ni ya nia. Mapenzi ya mwili na ya nia sio vitu viwili tofauti. Mapenzi ya mwili ni mapenzi ya nia. Je, ni nia ipi? Nia ya mfalme wa uweza wa anga. Kwa hiyo ufahamu au fikra za mfalme wa uweza wa anga ndiyo mapenzi ya mwili. Mapenzi ya mwili yapo katika nia. Anaendelea kusema haya mapenzi ya mwili ambayo yapo katika nia ndiyo yalifanya tuwe kwa tabia yetu watoto wa hasira. Namna ya dunia hii ni matokeo ya ufahamu au fikra za mfalme wa uweza wa anga. Kwa hiyo anaposema msifuatishe namna ya ulimwengu huu, anazungumzia eneo la fikra. Namna ya ulimwengu huu ipo katika fikra. Mwenendo wa ulimwengu huu upo katika fikra. Hii ndio sababu kinachotakiwa kufanywa upya ni fikra. Tabia yote ya ulimwengu huu katika mwili ni matokeo ya fikra za ulimwengu huu. Naamini umebarikiwa. Itaendelea sehemu itakayofuata.
Kwa maombezi na ushauri, wasiliana na mtumishi wa Mungu Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Konga, Mombasa, Dar es Salaam kwa simu namba 0657922658, 0657922658. Limesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani.